Ndio, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John bwana, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi mno, lakini kubwa zaidi bwana ni wekundu wa Msimbazi Simba wanazidi kuchanja mbuga kwenye mashindano ya CAF kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko naye hapa brother Geoffrey MWAMNYANYI, unakwenda kusikia namna ambavyo Simba anakwenda kusonga mbele zaidi kwenye kombe la shirikisho ama kuishia hapo hapo kwenye hatua ya makundi, maana wapinzani wake sasa wako hadharani. Yani mambo yote mwake mwake, yote yako nje. Hivyo ndivyo ambavyo tunasubutu kukuambia. Mimi pamoja na Geoffrey MWAMNYANYI tutakwenda kukupa taarifa hii kwa undani zaidi. Nikusii tu endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Bro Geoffrey MWAMNYANYI, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima upo, ulalamiki?
Silalamiki. Karibu.
Jana hujalalamika, leo ulalamiki, na tunatumai pia kesho hautalalamika.
Na sina mpango wa kulalamika.
Ndiyo. Kwa minajili hiyo inatakiwa na mimi nisilalamike.
Kama utaona ni jambo zuri hili ambalo mimi nalifanya na nalipitia, basi na usilalamike.
Ndiyo. Yes. Bana, wapinzani wa Simba naamini wanafahamika ambao tunatarajia kuona miongoni mwao wakienda kukutana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nataka pia nyakati hizi tuwatazame vizuri kinaga ubaga wapinzani wote wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kisha tuambie kulingana na wapinzani ambao Simba anakwenda kukutana nao, nafasi yao ya kutinga robo fainali kombe la shirikisho imekaaje, brother Geoffrey MWAMNYANYI?
Well, Cisco, kuna safari ndefu mpaka kuweza kufika hatua ya kusema timu inafanikiwa au haifanikiwi.
Yes. Ama haifanikiwi, very sure.
Moja kati ya jambo gumu ni kuweza kutafuna mifupa migumu ambayo inakuja mbele yako, ambayo kimsingi ni mgawanyiko wa timu nyingi ambazo zinacheza kwenye michuano ya CAF, ambazo kila mmoja inajipambanua kwenye daraja lake.
Okay. Ndio. Yes.
Kwenye michuano ya CAF kuna timu ambazo zimekwisha fanikiwa, iwe ni kwenye ligi ya mabingwa au kwenye shirikisho.
Okay.
Kwenye michuano ya CAF kuna timu ambazo zinaelekea kufanikiwa, zinaweza kuwepo kwenye ligi ya mabingwa au shirikisho.
Yes. Shirikisho, yeah.
Kwenye michuano ya CAF kuna timu ambazo zimekomaa kucheza michuano ya CAF, ambazo ziko kwenye utaratibu wa kutaka kwenda kwenye wale ambao wanataka kufanikiwa, zipo kwenye daraja lake.
Ndio. Yeah.
Na kwenye michuano ya CAF ziko timu ambazo zenyewe zimezoea kuingia kwenye mashindano ya CAF kwa sababu zinafanya vizuri kwenye mataifa yao, lakini hawajafikia hatua ya kuwa wakomavu kwenye hiyo michuano ya CAF.
Yeah.
Na kwenye michuano ya CAF kuna zile ambazo huwa zinaingia na kutoka mapema kwenye preliminary stage.
Ndio. Yeah.
Hizo nazo zipo kwenye michuano ya CAF. Sasa ukichukua kwenye maeneo yote haya ambayo nimeyasema, kinachotofautisha au kinachopambanua ukubwa au hivi ambavyo nimevieleza ni kwenye eneo la mafanikio.
Ndio.
Kwa mfano ukienda kwenye kombe la shirikisho utakuta kuna timu ambazo zimekwisha toa ubingwa.
Okay.
USM Alger alishatoa ubingwa.
Ndio.
Ukienda RS Berkane alishatoa ubingwa.
Yeah.
Ukienda kumzungumza Zamalek alishatoa ubingwa. Simba ndio timu ambayo haijatoa ubingwa.
Ubingwa.
Ingawa kwenye mpangilio wa zile poti Simba anakaa kwenye poti ya kwanza.
Ndio.
Kwa sababu kwenye alama ambazo anakuwa nazo ukiangalia kwenye timu zote, hiyo ni ligi ya mabingwa au ni shirikisho, Simba wako nafasi ya 7 kabla ya alama ambayo wameongeza sasa hivi kuingia makundi ambayo wameongeza alama 0.5 ambayo ni alama sahihi kwenye upande wa shirikisho.
Ya 7. Nukta tano. Yeah.
Ingekuwa wameingia kwenye makundi kwenye ligi ya mabingwa wangeongeza alama moja.
Alama moja. Ndio.
So ukiichukua ile 0.5 ukaizidisha kwa mwaka wa mashindano ambao ni mwaka wa 5, unapata 2.5.
Yes.
Na ukijumlisha na alama 29 ambazo wanazo unaenda kukutana na alama 28, unakuta alama 30.5.
Okay. 5.
Sasa ukipiga picture ya ujumla ambayo Simba wamekuwa na hiyo safari kwenye michuano ya kimataifa, utagundua wao wapo kwenye eneo la timu ambazo zimekomaa, zinatafuta kwenda kufanyaje, kufanikiwa, lakini bado hawajafikia hatua ya kufanikiwa.
Yes. Kufanikiwa. Ya kufanikiwa, ndio.
Ukizungumza mafanikio ya Simba, kusema kweli, kwa sehemu kubwa kombe la washindi ilikuwa ni miaka ya zamani kidogo, mwaka 93 ndio walifanikiwa kucheza na walifungwa na Stella Abidjan hapo kwenye fainali.
Yeah.
Lakini nyuma yake kabisa miaka 70 walifika pia nusu fainali. So ukichukua picha ya miaka hiyo unaweza kusema kwa miaka hiyo sasa hivi kizazi hiki pengine hata hiki ninachokisema hawakumbuki wala hawajui kitu gani kilitokea.
Ndio. Yes.
Kwa miaka hivi karibuni consistency ya Simba imekuwa kwenye kufika hatua ya robo fainali, iwe ni ligi ya mabingwa au shirikisho.
Finali. Ama shirikisho, okay.
Sasa kwenye poti ya kwanza timu hizo ambazo nimezitaja ndio timu ambazo zinaonekana kuwa ni tishio kuelekea kutoa ubingwa wa Confederation, kombe la shirikisho.
Wa kombe la shirikisho. Yes.
Timu nyingine zote zinazobaki, sijui ni Giraffe, sijui ni Bravo ambao wamewatoa, unaona Coastal Union hapa.
Yeah.
Timu nyingi sana ni timu zile ambazo zinaingia ama kwa mara ya kwanza au hazijawahi kabisa kushiriki, ndio zinaingia kwenye michuano ya nini ya CAF. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Simba wamekomaa kuweza kucheza michuano ya CAF, unagundua poti ya kwao ndio poti kikwazo cha wao kuweza kutoa ubingwa na sio timu nyingine yoyote ile ambayo imeingia kwenye hatua ya makundi ya shirikisho.
Yeah.
Kwa sababu unakumbuka Yanga walitolewa kwenye ligi ya mabingwa na ilikuwa ni Al Hilal Omdurman ya Sudan, wakaangukia kwenye shirikisho, Yanga ikiwa na Nasri Nabi.
Yes. Yeah, Sudan, yes.
Walipotoka hapo wakaenda fainali, ndio bingwa alipatikana USM Alger ambaye alimshinda Young Africans.
Yes.
Hapa akipoteana Yanga, USM Alger akipoteana nyumbani kwake.
Kwake.
Kwa aggregate Yanga akafanyaje?
Akatolewa.
Akafanikiwa.
Yeah.
So ukichukua hiyo picture hapo unakutana na USM Alger. Mtu ambaye anaweza kawa ni threat hapo zaidi ni RS Berkane, kwa sababu huyu ndio miaka hivi karibuni ameonekana kuwa tishio.
Berkane, okay. Tishio
Zamalek yeye anajulikana kwa sababu Zamalek anakwenda kucheza CAF Cup, Super Cup na Ahli, kwa sababu huku alikuwa ni bingwa wa Champions League, huyu kombe la shirikisho.
la shirikisho, okay.
So hizi ndio timu ambazo unaweza tukasema tukazungumzia kuzijadili, lakini hao wengine wote wanaobakia kina Giraffe, sijui kina Bravo, kina nani, wote wanafanyaje? Wanajikuta wanaangukia kwenye mikono ya Simba, kwa maana ya kuwa Simba anaweza kuamudu. Mpira wa Msumbiji kwa siku za hivi karibuni unaonekana kuwa unaongezeka.
Yeah.
Lakini watu kama Giraffe wa Senegal hawa, unajua Senegal, Cameroon, ukiwachukua Nigeria ambapo pia kwenye upande wa Simba kwenye shirikisho yupo Enyimba ambaye kaingia makundi. Enyimba ana historia kubwa na Simba, nafikiri mwaka 2003 walipoingia naye makundi.
Yes.
Simba alinyanyasika nyumbani na ugenini.
Na ugenini, okay.
Kwa maana ya jumla ya matokeo ya pamoja. Lakini hapa katikati Enyimba huyu alifanyaje? Alipoteana. Ukienda South Africa bado humkuti timu ambayo nasema hii ina experience ya kuweza kumsumbua Simba.
Yes.
Ukienda Zambia huikuti timu ya kumsumbua Simba. Kwa hiyo kama kuzungumza, tunaweza tukazungumza poti namba 1 ndio inaweza kumtoa bingwa wa kombe la shirikisho.
La shirikisho.
Sasa challenge inakujaje? Challenge inakuja kwa sababu poti ya kwanza ambayo ina Zamalek na RS Berkane, ina Simba pamoja na USM Alger, hizi timu zote hazikutani kwenye hatua ya makundi, kwa sababu wao ndo wataziongoza timu nyingine hizi kuja kutengeneza hayo makundi.
Hatua ya makundi. Wao watakutana na makundi, okay.
Tafsiri yake ni kwamba kuanzia hatua ya robo fainali, nusu fainali huko ndio hivi vigogo vinaweza kufanyaje, vikaja kukutana.
Yes. Vikakutana. Yes.
Sasa swali ni kwamba Simba dhidi ya RS Berkane, Simba dhidi ya Zamalek, Simba dhidi ya USM Alger, in case imetokea wamekutana, Simba wana huo uwezo wa kuweza kuwaondoa hawa watu? Nafikiri hapa ndo pa kujikita kwenye mjadala wenyewe hasa.
Okay. Ndio. Bwana, hao ni wapinzani tu kwa ujumla wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo si mazito sana kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ukitazama kwenye makaratasi, kwa maana Simba ni miongoni mwa zile timu nne bora na timu nne ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwenye misimu ama miaka ya hivi karibuni, na sasa wanakwenda kukutana na wapinzani wengi ambao huenda ni kwa mara ya kwanza ama hawana historia nzuri ya kutinga hatua hiyo ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa jinsi Ambavyo tumekomea hapo uliposema hapo ndo kwenye story. Nataka pia tuangalie hiyo story pamoja na mchakato wenyewe wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa aina ya kikosi cha Mwalimu Fadlu. Tunatarajia makubwa kiasi gani kuona labda itafikia hatua kubwa mno kwenye mashindano haya?
Simba wameingia hatua ya makundi kwa kumtoa Ahli Tripoli ya Libya.
Yes.
Suluhu ya bila kufungana pale Tripoli International Stadium.
Ndio.
Wanakuja Benjamin Mkapa wanapoteana magoli 3-1, tena kwa kutanguliwa goli la kwanza la Mabululu.
Mabao 3-1. Ndio.
Ungeulizwa kabla ya michezo ile miwili, nafikiri hapa tulikuwa tunaizungumza wakati ule, nikaa nakwambia jinsi ambavyo Tripoli wanacheza na jinsi ambavyo wamekuwa ni hatari.
Okay. Yes. Yeah.
Ukichukua mzani wa Ahli Tripoli kwenye uundwaji wa kikosi chao, ukubwa wa madaraja ya wachezaji pamoja na uwezo ambao walionyesha uwanjani, itakukatalia kusema kwa urahisi kwamba Simba hawamudu wapinzani ambao wako mbele yake, hawa ambao tumewasema ambao kwenye poti moja, ikiwa watakutana nao kwenye hatua za mbele baada ya makundi, kwa sababu utamsema Zamalek.
Yeah. Okay. Moja.
Zamalek ndio wanaonekana kuwa ni tishio katika timu ambazo kwenye poti moja.
Yeah.
Yaani ni kama vile ukiangalia haraka haraka unasema kama sio Zamalek kutoa ubingwa, basi inawezekana RS Berkane kwa sababu amezoea kutoa ubingwa, na kama sio Berkane kutoa ubingwa, basi inawezekana Simba akatoa ubingwa.
Yeah. Ubingwa.
USM Alger pamoja na kuwa ni timu ambayo imetoa ubingwa msimu wa mwaka juzi, lakini bado hawajaonyesha consistency ya ubora kwenye eneo hilo, zaidi ya nazungumzia kwenye kutoa ubingwa, zaidi ya kuwa ni timu ambayo imekuwa inatafuta kufanya mafanikio, kupata mafanikio zaidi, kwa maana ya timu iliyofanikiwa kwa sababu ya kushiriki zaidi michuano ya shirikisho.
Yeah. Ya kimataifa. Okay.
Unajua CAF wakati wanaondoa kanuni ya timu ambazo zitafeli kwenye ligi ya mabingwa ziangukie huku, moja kati ya timu nufaika ilikuwa ni USM Alger.
Yes. Ligi ya mabingwa. Okay.
Yaani walikuwa wanatumia kuingia kwenye ligi ya mabingwa, alafu wanaangukia kwenye shirikisho, wanahakikisha kwamba akiingia shirikisho wanafanyaje? Wanapasua na kwenda
Wanapasua na kwenda na huenda wachukue taji lenyewe.
wachukue taji.
Yes.
Na upande pia ligi ya timu nyingine, kwa mfano kwenye ligi kama ya Misri, Pyramid ambao kwa sasa wameingia makundi kwenye ligi ya mabingwa, wao walikuwa wanatumia kombe la shirikisho kama sehemu ya kujikomaza kwa ajili ya kwenda kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah. Okay.
Sasa baada ya kufanikiwa kupenyeza rupia katikati kupenyeza hatua yake katikati ya Ahli pamoja na Zamalek, unaona namna gani ambavyo ile hatua ya incubation, hatua ya ukomavu wa utotolewashwaji ya kwenye ligi ya kwenye shirikisho imemkomaza Pyramid kwenda kwenye ligi ya mabingwa na anafanya vizuri.
Yeah. Ligi ya mabingwa.
Sasa hivi si timu nyingi zinatamani kukutana na Pyramid kwenye ligi ya mabingwa.
Ya mabingwa.
Kwa sababu gani? Shirikisho limemkomaza. Sasa kuna timu ambazo zimekaa kwenye shirikisho zimezoea mazingira ya kombe la shirikisho.
La shirikisho.
Moja ni USM Alger, mbili Berkane kwa maana RS Berkane.
Yes.
Hawa ni watu, hizi ni timu ambazo zimejijengea misuli yake kwenye hilo eneo.
Ndio.
Unakumbuka fainali ya shirikisho RS Berkane dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Mazembe, okay.
Mazembe haamini ambacho kinamtokea pale, penati inatengwa dakika za mwishoni, anajiuliza hii penati imepatikanaje? Yaani kwa hook au kwa namna yoyote ile, Berkane walikuwa wanajua kucheza hii michezo ili mradi wafanyaje wafanikiwe. Nafikiri ilikuwa ni nusu finali, sio finali.
Wafanikiwe. Ndio.
Ilikuwa nusu finali na akafanikiwa kwenda finali. So Berkane ni tishio kwa Simba, Zamalek ni tishio kwa Simba, lakini USM Alger simuoni kama timu tishio sana kwa Simba kwenye hilo eneo.
Finali kwa mnyama.
Na Zamalek ni tishio kwa sababu ukanda wa UNAF wamekuwa wanajua zaidi kucheza hii michezo hasa wanapokutana na timu ambazo zinatoka kanda nyingine.
Yes. Okay.
Lakini Simba kwa sasa hizi kwa ukubwa ambao wamekuwa nao, nafikiri wana vitu vingi vya kuweza kujibu kwa Zamalek kama watakutana nao. Kumbuka hawa Zamalek ambao tunazungumza wakiwa bora sana, wametoka kutoa uchampioni kwa ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa mwaka 2003.
Yeah.
Simba ya kina Juma Kaseja wanaondoa na Simba wanakwenda kutinga hatua ya makundi, ndio ambao mwaka huo wanakutana na Enyimba International ya Nigeria.
Okay.
Kwa hiyo kuna historia kubwa kama watakutana Simba na Zamalek, na kuna historia kubwa pia kama Simba watapangwa na Enyimba, kutakuwa kuna kisasi lazima wafanyaje waweze kulipa.
Okay. Okay.
Lakini kwa msingi wa swali lako mama, kwenye kundi hili lote, kwenye timu hizi zote ambazo zimeingia kwenye hatua ya makundi, timu tishio ni hizo ambazo kwenye poti ya kwanza ambazo kimsingi Simba wanaweza kukutana nazo kwenye hatua za mbele na wala si kwenye hatua hii ya makundi.
Hatua ya makundi.
Na kama watakutana Kwenye hatua za mbele timu tishio kwa Simba ni Zamalek pamoja na RS Berkane, lakini simuoni USM Alger kama anaweza kuwa tishio kwa Simba ambayo inatengenezwa na Mwalimu Fadlu.
Ndio. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini cha kuzingatia ni kwamba timu hizi zote ndizo ambazo zitamenyana kweli kweli mpaka kufika hatua ya fainali. Kwa maana timu hizi 16 ambazo zimeingia hatua ya makundi zitapunguzana punguzana mpaka kufika fainali. Na Geoffrey Mwamnyanyi nguli kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu ametuambia namna ambavyo timu hizi zitakavyokwenda labda kuichallenge klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni zile ambazo yuko nazo mwenyewe kwenye puti ile namba 1 ndiyo ambazo zitakwenda kuonyesha ushindani mkubwa, lakini nyingine labda mpira kwa sababu unadunda uwanjani. Lakini Simba ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri na kikubwa kuiombea pia, maana Tanzania tuna wawakilishi wawili kwenye mashindano ya kimataifa, Young Africans pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ikishinda basi Tanzania imeshinda. Lakini nyakati hizi zote nikiwa hapa ndani ya studio za Data Sports, inaendelea kukumbusha ya kwamba endelea kufurahia maisha ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha mizigo kwa maana mzigo wako unafika kwa haraka ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Gharama zake pia ni kitonga, yani mseleleko. Unasafirisha mzigo kwa kutumia ndege alafu kwa gharama nafuu mno. Bana, hii haijawahi kutokea. Lakini pia taarifa njema inatokea Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matirio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe aje kutamba nayo kijana wako. Alafu bati zetu ni zile zenyewe, yani bati bati kweli. Njoo kiwandani, huenda na unaniwea kubwa unauza bati alafu unaletewa bati mpeche mpeche. Sasa fika kiwandani upate bati bora, wateja wako waweze kuenjoy. Geoffrey Mwamnyanyi, mimi nikushukuru sana bro, wakati mwingine bana, itosha kusema waila lika masalam.
Naam. Karibu. Karibu.